BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Naibu Waziri wa Maji, Nishati na Madini Shabani Ali Othman amewataka wafanyabiashara na wananchi wanaohitaji huduma ya mchanga, mawe, kifusi na kokoto kufika katika ofisi za idara hiyo ili kupata utaratibu uliowekwa na serikali ikiwemo huduma ya mtandao. Akitoa taarifa kwa vyombo vya habari huko ofisini kwake Maisara mjini Zanzibar kufuatia malalamiko ya wananchi yaliyosambaa katika baadhi ya vyombo vya habari na mitandao ya kijamii kwa kutoa taarifa za uongo, suitofahamu, kuwajengea hofu wananchi juu ya upatikanaji wa vibali vya rasilimali hizo.
Utaratibu wa kuomba vibali vya rasilimali mchanga, kifusi, mawe na kokoto. Kwa kuanza na mchanga, utaratibu wetu unaeleweka. Ni kwamba mwananchi anatakiwa kupitia mfumo ambao umeshazoeleka sasa hivi na ni rahisi, mfumo wa madini ya smz.go.tz.
Waziri amebainisha maeneo ambayo serikali imetoa vibali kwa mashimo 6 ya vifusi ili kurahisisha upatikanaji wa huduma hiyo.
Eneo la kwanza ni Matemwe Kijini. Muda wowote mwananchi akienda katika maeneo hayo huduma ya kifusi inapatikana. Lakini la pili ni eneo la Hanyegwa, kifusi kinapatikana. Eneo la tatu ni Kitogani. Lakini yako maeneo mengine matatu ambayo tayari tumeshawapa ruhusa, eneo la Matemwe Kijini, Cheju Zuiani na eneo la Jendele.
Kufuatia taarifa hiyo, tumezungumza na baadhi ya madereva wa gari za mchanga nao wameelezea changamoto zinazowakabili katika shughuli yao hiyo.
Sasa hivi ni wakati wa teknolojia. Ilikuwa urahisi sisi kibali ukipate muda wowote. Unapoamka wewe saa 12 kama inavyotakiwa uanze kufanya kazi, kwa sababu kazi zetu tunafanya kwa nguvu na kwa muda, kwa kujali muda. Lakini sasa hivi tunasumbuka, kibali unakiomba siku mbili, siku ya tatu ndo ukafanye kazi. Kwa hiyo siku mbili mtu hufanyi kazi, tunakufa njaa na watoto wetu. Kwa hiyo tunachoomba vile vile serikali irahisishe. Kama kuna swala linafikiria kwamba mapato hayaingii au yanaenda kombo, kuna utaratibu, afanye utaratibu mzuri tu ili pesa moja kwa moja iwe inaingia serikalini, kusiwe na ubadilifu, lakini vibali vile vipatikane kwa mawakala na sehemu nyingine zote zozote pale, ili mtu ufanye kazi masaa 12.
Waziri ametoa ufafanuzi juu ya malalamiko ya upatikanaji wa vibali na kueleza kuwa wananchi wana haki ya kupanda ngazi hadi ngazi, sambamba na kuelezea adhabu kwa waliochelewesha zoezi la upimaji.
Watu wamekuwa wakilalamika, tunakwenda idarani lakini tunakaa siku nzima. Nataka niwaeleze wananchi wote wafahamu kwamba moja, mtu ambaye atakuwa anakaa katika idara baada ya kuleta maombi atakuwa anakaa kwa sababu zake binafsi na si kwa ajili ya kibali, kwa sababu utaratibu wa kupata kibali umeelezwa na unaeleweka na watu hawa wanaufahamu. Tumetoa wiki nyingine ya ziada, lakini wiki hii inaendana na faini. Faini yetu hii iko ya moja kwa moja, ni shilingi 250,000 kwa gari bila kujali ujazo wake na ukubwa wake. Mwananchi ambaye atakosa huduma katika kiwango kile ambacho anakitaka kupitia kurugenzi, aende kwa katibu mkuu aeleze. Sisi ofisi zetu ziko wazi. Akiona katibu mkuu hajampa majibu toshelevu, anaweza akaja katika ngazi ya wizara, kwa maana naibu waziri na waziri, tukashughulikia swala lake na likaisha katika mfumo wa kiwizara.
Hata hivyo, wananchi hao wameomba wizara kuwafanyia takhfifu juu ya adhabu au faini iliyowekwa.
Ile faini iliyowekwa kubwa hailingani, magari makubwa ambayo yanabeba tani 15 na magari madogo ambayo yanabeba tani 2, faini yake ni moja 250,000 kwa kila gari, ambayo yote yanabeba kwa ujazo tofauti. Kuna gari kubwa ambayo kipato chake ni kikubwa, kuna gari nyingine tani 2, gari ndogo ambayo kipato chake ni kidogo sana. Mtu unafanya ili angalau mkono uende kinywani tu. Kwa hiyo tunaiomba serikali kwanza iangalie hili la upimaji, faini katika upimaji.
Suitofahamu ya rasilimali hizo zisizorejesheka zimekuwa na changamoto kwa kipindi kirefu sasa tokea serikali ilipokuja na mfumo wa udhibiti kufuatia kunusuru ongezeko la uharibifu wa mazingira na kudhibiti mapato ya serikali.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.